Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutajifunza somo lenye nguvu sana kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Nitawatangulia kusoma. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tunajifunza kwamba Simoni na ndugu zake na rafiki zake, jamaa zake walienda kuvua samaki. Walishinda usiku mzima wakivua samaki, lakini bila mafanikio. Na unajua desturi ya kuvua samaki ni usiku tu, sio mchana. Lakini tunaona kwamba Yesu ndipo alipotokea kuingia kwenye chombo cha Simon. Akamwita Simon, shusha nyavu. Simon kitu ambacho alijibu, akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno lako nitashusha nyavu. Kichwa kinasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa hiyo kitu ambacho alitii Simon ni neno la Bwana, ni neno la Yesu. Lakini kitu ambacho angekuwa hana neno ndani yake hangeweza kutii. Ila kwa sababu alimwamini Kristo na ndani yake alikuwa na neno, ndio maana tunaona kwamba alitii. Akasema kwa neno lako nitashusha nini? Nyavu. Sio kwa neno lake Simon, sio kwa neno la ndugu zake aliyekuwa nao, sio kwa neno la majirani zake, sio kwa neno la watu. Alisema kwa neno lako, yaani kwa nguvu ya Yesu akatii, akashusha nyavu. Ndipo tunaona Simoni alivyotii, alivyoonyesha utiifu. Alishusha nyavu, akapata samaki wengi. Biblia inasema Simon alikuwa amechoka sana, maana alishinda usiku kucha akivua samaki bila mafanikio akiwa na wenzie. Lakini tunaona baada ya kuchoka, akiwa kwenye harakati za kujiandaa ile asubuhi mchana, kusafisha nyavu kwa ajili ya maandalizi ya kurudi nyumbani, tunaona Yesu akatokea, akamwambia shusha nyavu zako. Akajaribu kujitetea Simon kwamba Bwana mkubwa, tumeshinda usiku mzima tukuweza kupata samaki, hata dagaa tukuweza kupata. Ndio maana yake. Lazima alijitetea kwa vitu vingi sana ili Yesu aweze kumuelewa. Lakini baadaye alimuelewa. Simon alimuelewa Yesu. Akasema kwa neno lako, yaani kwa neno lako Yesu nitashusha nyavu. Ila lingekuwa la mwanadamu singeshusha. Lingekuwa la rafiki yangu hilo neno singeshusha. Lingekuwa la jirani yangu singeshusha nyavu. Ila kwa neno lako Yesu, yani kwa neno lako. Alimwamini Yesu kwamba kwa neno la Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu. Je, ndugu yangu, unawaza kama Simon alivyowaza? Maana ndicho alichokiwaza moyoni mwake. Alichokiwaza moyoni mwake aliposema kwa neno lako nitashusha nyavu. Ndio wazo lililomtoka kwamba kwa neno lako, kama Yesu ananihamasisha kwamba nishushe nyavu, na wakati samaki hatukupata usiku mzima, huyu ni Bwana. Akasema kwa neno lako, ndicho alichokiwaza.
Akasema kwa neno lako nitashusha nini? Nyavu. Hata wewe ndugu yangu, unawaza nini? Unafikiria nini kwenye moyo wako? Unawaza nini juu ya Kristo? Yesu anapokuja kusemezana nawe kwamba leta mizigo yangu, leta mizigo yako ya dhambi. Unawaza kutua? Unawaza kupeleka hiyo mizigo ambayo Yesu anahitaji? Yamkini una mizigo ya kila aina, wewe unajua, hata Yesu anajua. Anasema Simoni, shusha nyavu. Hata wewe anakuambia leo, leta fadhaa kwangu, leta mizigo yako. Una mizigo ya kila aina. Siku ya leo Yesu anakuambia leta mizigo, shusha mizigo yako uliyojitwisha. Yesu anatamani sana useme kama alivyosema Simon, kwa neno lako ninaleta mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu anakuambia wewe baba. Nyakati zile alimwambia Simon, leo anasema na wewe baba, anasema na wewe mama. Ni mizigo gani ambayo imekulemea kwa muda mrefu, kwa miaka mingi? Anasema na wewe mama, ni mizigo gani ambayo inakutesa mpaka sasa? Yeye anaijua, lakini anatamani utamke neno kama alivyotamka Petro, ya kwamba kwa neno lako. Hata wewe anatamani asikie sauti kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani kusikia sauti kutoka kwa wewe mwalimu. Anatamani kusikia sauti utamke neno kwa wewe mwanafunzi. Anatamani asikie sauti kutoka kwa wewe mfanyabiashara. Anatamani kusikia sauti kutoka kwa wewe mgonjwa, kwa umeumwa kwa muda mrefu, umekata tamaa. Yesu leo anatamani asikie. Anapokuambia shusha nyavu, jaribu tena kushusha nyavu. Pamoja na kwamba ulishusha nyavu usiku ule ulishindwa, anasema Yesu, Simoni, jaribu tena, shusha nyavu. Hata wewe anakuambia, huenda umeomba kwa muda mrefu, umekata tamaa juu ya kitu ambacho ulikuwa unakiomba. Leo Yesu anakuambia, unataka nini? Shusha nyavu. Yesu amefika. Shusha nyavu, leta mizigo, Yesu naye atakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umeomba kwa muda mrefu kwa habari ya biashara yako, umekata tamaa. Yamkini umeumwa kwa muda mrefu, hata ndugu zako wamekutenga. Yamkini umetelekezwa, ikiwa mke, ikiwa mtoto, ikiwa kijana. Yamkini umetengwa na ndugu zako. Yamkini jamii imekutenga. Umekaa kama mkiwa, huna rafiki. Unaonekana ni mtu ambaye umeshindikanika kwa jamii. Yesu leo anasema leta hiyo mizigo. Shusha nyavu. Simon alisema kwa neno lako. Leo Yesu anatamani asikie sauti kutoka kwako. Unasema neno gani? Kwa neno la nani? Anataka utamke useme, Yesu, kwa neno lako nipo tayari kuja kwako. Nipo tayari kukusikia. Nipo tayari kukutii kila ambacho utasema. Nipo tayari kukabidhi maisha yangu kwako. Nipo tayari kuleta mizigo yangu. Tuna mizigo ya kila aina. Yesu hahitaji kujua aina ya mizigo. Yeye kitu ambacho anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Peleka mizigo yote. Haijalishi mizigo ya uzinzi, haijalishi ni mizigo ya dhambi aina gani, haijalishi ni mizigo ya ulevi, ya usengenyaji, yamkini umelemewa na madeni, yamkini umepita katika majaribu, yamkini umekata tamaa juu ya ndoa yako, yamkini umekata tamaa juu ya biashara yako. Umeomba kwa muda mrefu haukupata majibu.
Umefunga kwa muda mrefu hukupata majibu. Yesu leo anatamani asikie sauti. Unasema nini? Anapokuita unasema nini? Yesu anatamani siku ya leo useme, kwa neno lako huu ugonjwa nitapona. Kwa neno lako nitafanikiwa biashara yangu. Kwa neno lako nitafanikiwa masomo yangu. Kwa neno lako nitafanikiwa biashara zangu. Kwa neno lako ndoa yangu itapona. Kwa neno lako nitakuwa na amani. Kwa neno lako haya magonjwa yasiyotibika nitapona. Kwa neno lako. Yesu anatamani kusikia sauti ya kwako wewe mwanadamu. E mwanadamu uliyechoka, uliyezimia moyo, inuka tena. Yesu anakuita. Mwisho wa binadamu kuchoka ndio mwanzo wa Mungu. Mwanadamu unapokuwa umechoka, mwanadamu unapokuwa umekata tamaa juu ya maisha, mwanadamu unapokuwa umekata tamaa juu ya uchumi mgumu, huoni njia, huoni majibu, ndipo safari ya Mungu inapoanzia hapo. Unapokuwa umechoka, umekata tamaa, Yesu anaanzia hapo kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 9. Na unasema, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Neema ya Yesu inakutosha. Uweza wake hutimilika wakati wa nini? Wa udhaifu. Kwa hiyo wakati wa udhaifu, wakati wa majaribu, wakati wa mateso, wakati mgumu, ndipo wema wa Yesu unapoonekana. Haleluya. Ndipo wema wa Yesu unapoonekana unapokuwa umekata tamaa, umezimia moyo, hauna amani, huoni msaada, ndipo Yesu kati kati ya mateso ndipo anapoonekana yeye. Haleluya. Huyo ni Bwana. Zaburi 46 mstari wa kwanza inasema hivi: Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu, msaada utakapopatikana tele wakati wa mateso. Yeye ni kimbilio letu. Msaada unapatikana wakati wa mateso. Tuamini hivyo, katikati ya mateso ambapo upo, katikati ya magumu ambayo unayapitia, Yesu yupo jirani na wewe. Yesu hajakuacha. Anatamani asikie sauti, anakuita. Yesu anakuambia leo, shusha nyavu. Haijalishi ni muda gani, haijalishi ni mchana. Simoni, Yesu aliwatembelea mchana, lakini kawaida ya kuvua samaki ni usiku. Yesu alienda mchana na akakimbia, akaingia kwenye chombo cha Simoni, akamwita Simoni, shusha nyavu. Unajua, yamkini waliwaza hata watu wengi waliokuwepo pale, jamaa za Simoni waliwaza, hata Simoni mwenyewe alifikiria, na ndio maana alimwambia, Bwana mkubwa, usiku mzima tumekesha hapa tukupata kitu, hata dagaa hatukupata, tutapata kitu gani saizi? Yamkini aliwaza saizi ni mchana, samaki mchana hawapatikani, kawaida ya samaki wanapatikana usiku, inakuwaje leo mchana? Lakini aliwaza moyoni mwake kwamba kwa neno lako nitashusha nyavu. Imani yake ilipelekea kumwamini Kristo na kusema kwa neno lako nitashusha nyavu. Na ndio maana unakuta kuna mahali Yesu alikuwa akiwaponya wagonjwa, alikuwa anategemea sana imani yao, na ndio maana alikuwa akiwauliza. Si kana kwamba Yesu alikuwa hamuoni kwamba huyu ni Bartimayo ni kipofu, lakini alikuwa akiuliza, unataka nikufanyie nini? Yesu alimuona kwamba ni kipofu, lakini kitu ambacho Mungu alikuwa anatamani asikie sauti yake. Na Yesu leo anataka asikie kwako, unataka nini kwake? Anaweza kawa anajua kila kitu maisha yako, ugumu wa maisha, lakini nini unamwambia? Shida yako nini?
Maana wewe mwanadamu una shida nyingi. Anaweza akafikiri Yesu shida yako ni hii, ipo ya kipaumbele. Lakini Yesu leo anataka asikie sauti ikisema, nataka kufanya, unataka kufanyiwe kitu gani? Simon alisema kwa neno lako nitashusha nyavu. Bartimayo akasema nataka kuona. Wewe leo unataka umwambie nini Yesu? Yesu anatamani kusikia sauti yako. Yupo kwa ajili yako. Umekata tamaa kwa muda mrefu sana. Yatosha. Leo Yesu anataka utamke neno. Useme kwa neno lako. Kwa neno lako Yesu, kwa neno lako nitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo tunaona kabisa kina Simon walikuwa katika maandalizi ya kuosha nyavu zao. Wanaosha kwa masikitiko kwa sababu wanaosha nyavu zimechafuka lakini hakupata kitu chochote. Na hapo walikuwa akiosha akifikiria tunaishije leo. Maana ilikuwa ni kwamba ndio tegemezi la samaki. Wakafanya biashara wale na familia yao. Lakini sasa hawakupata kitu, wanaosha nyavu waende nyumbani. Lakini katikati ya kuchoka, katikati ya kuwaza, katikati ya kukata tamaa usiku mzima hatujapata samaki, Yesu anatokea. Simon, shusha nyavu. Katikati ya kuchoka we mwanadamu, umeomba kwa muda mrefu, yamkini miaka 10, yamkini miaka 2, 5, we unajua nini ambacho kinakusumbua mpaka sasa. Yesu anajua, lakini kitu ambacho Mungu anatamani asikie kwako ni sauti yako. Useme neno. Neno gani? Sio kwa neno la mwanadamu, sio kwa neno la rafiki yako, sio kwa neno la jirani yako, sio kwa neno la rafiki zako. Yesu anataka useme kwa neno lako Yesu nitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ndugu yangu una mambo mengi yamekuchosha sana. Umekata tamaa kwa muda mrefu sana. Yesu haya yote anayajua. Yamkini hata wewe mengine huwezi kueleza, lakini Yesu anayajua zaidi. Lakini kitu ambacho anataka leo utamke. Anakuita, anasema njoo kwangu ninyi nyote na mizigo yenu. Shusha mizigo yako kwa Yesu. Shusha mizigo yako. Yesu yupo tayari kukupokea. Tamka neno. Mwambie Yesu, kwa neno lako ninaamini nitapona ugonjwa wa muda mrefu. Kwa neno lako Yesu nitavuka hili jaribu. Kwa neno lako nitafanikiwa ile ambayo nimekuomba kwa muda mrefu. Kwa neno lako nitajibiwa mambo yote ambayo niyakatia tamaa. Simon alimwambia shusha nyavu. Simon alisema kwa neno lako nitashusha. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 119 mstari wa 11 nayo inasema, nimeweka neno lako moyoni nisije nikakutenda dhambi. Ukiwa na maneno, ukiwa na neno la Mungu, utashinda majaribu, utamshinda shetani. Neno la Mungu likikaa kwa wingi moyoni mwako, utamshinda shetani. Na ndio maana unakuta hata Yesu alipokuwa na majaribu, alipofunga siku 40, akiwa ametimiza siku 40 anarudi jangwani, akakutana na Ibilisi mjaribu. Ndipo Ibilisi tunaona kwamba alimjaribu, ya kwamba alijua kabisa Yesu ana njaa, na ndio maana alimjaribu. Akasema, ikiwa we ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Yesu alichosema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu, lakini neno lilikuwa ndani yake. Alimshinda shetani kwa neno. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu. Akampandisha juu. Akamuonyesha miliki zote za ulimwengu. Akamwambia, nitakupa hii enzi yote na fahari yake. Yesu akajibu, imeandikwa, nimsujudie Bwana Mungu wangu tu.
Peke yake. Bado tunaona Yesu alimshinda shetani kwa neno. Jaribu la tatu, alimweka juu ya kinara cha hekalu. Akasema shetani, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde. Yesu akajibu, imenenwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Enyi wanadamu, enyi watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, unamshinda shetani kwa lipi? Kwa maneno ya wanadamu? Unamshinda shetani kwa usengenyaji? Unamshinda shetani kwa kupiga mtu? Unamshinda shetani kwa mambo yapi? Kwa kutenda dhambi? Mshinde shetani kwa neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, utamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu ya kila siku, kuna nyakati tutajitahidi kwa nguvu zetu zote, lakini hatuoni matokeo. Tunaona Petro na wenzake walivua samaki usiku kucha bila kupata chochote. Lakini alipokutana tu na Yesu, kila kitu kilibadilika. Kila kitu kilibadilika aliposema kwamba kwa neno lako tutashusha nyavu. Yesu akikutembelea, Yesu ukimkaribisha awe ndani yako, na neno likikaa kwa wingi ndani yako, ukawa mtu wa maombi wa kila wakati, utamshinda shetani. Maisha yako yatabadilika, hautakuwa kama ulivyokuwa. Utakuwa mtu mwingine wa namna ya tofauti kabisa, kwa sababu tayari utakuwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa kwa sababu ya kushindwa. Usikate tamaa. Mkaribishe Yesu kwenye mashua yako. Mkaribishe Yesu kwenye maisha yako. Simon alimkaribisha Yesu kwenye mashua yake. Wewe leo mkaribishe Yesu kwenye maisha yako atawale. Mkaribishe Yesu atawale kila kona. Mwachie Yesu atawale kila maeneo. Ikiwa ni ofisini kwako, mwachie Yesu. Ikiwa kazini kwako, mwachie Yesu atawale. Ikiwa ni darasani, ikiwa we ni mwalimu, ikiwa ni mfanyakazi, ikiwa ni kiongozi yeyote, mwachie Yesu atawale. Kila kona mwachie Yesu. Ukimwachia Yesu atawale, mambo yako yatabadilika. Maisha yako yatabadilika. Utakuwa na mafanikio makubwa. Mafanikio huja pale unapofuata sauti ya Mungu kuliko uzoefu wako. Usifate uzoefu wako, utakuumiza. Usifate uzoefu wako, utachukua muda mrefu. Lakini ukimkabidhi Yesu maisha yako, hautateteleka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru, tuombe, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno la uzima, kama Petro alivyoshusha nyavu kwa neno lako. Naam Bwana, na sisi tunatamani kushusha nyavu. Tunaleta maisha yetu mikononi mwako. Na waombea wasikilizaji wote, Bwana watie nguvu, waimarishe imani, uwafungulie milango ya mafanikio, ya baraka, uponyaji na ushindi, wafanikiwe kila wanachokifanya, wakafanikiwe katika maisha yao. Lililoshindikanika kwao kwako likawezekana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kuamini. Amen. Ikiwa hujaokoka, utafuatisha sala hii. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo. Unifanye kuwa mtoto wako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote. Nisamehe sasa. Ninaamini ya kuwa ulikufa kwa ajili yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nijaze Roho wako Mtakatifu. Kuanzia leo unioshe kwa damu yako.
Unitakase kwa damu yako. Asante Yesu kwa kuniokoa.